الجزيلة والمنن والعلوم من سر ما ليس يحصى ما أود الرقوم جموع للخير فيها كل داع يقوم يذاكر الناس بالتقوى ويشفي القلوم جموع فيها الصفا ما قاربتها الغموم فيها انشرحنا الخواطر واتسعنا الفهوم قوموا بحق وخلوا كل لائم يلوم قوموا بتعظيم خير الخلق مسك الختوم. صلوا على محمد. ذا عبد حب على أهل الكون واجب لزوم لو صيت في العرش بل صيت بلغ للتخوم. صلوا على محمد. Leo tumekusanyika hapa katika kumsifu Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao aliotuletea Uislamu, alioletea amani, alioletea rahma, alioletea uongozi, aliotoa katika giza akatutia katika mwangaza. Alislam, Uislamu dinul farah. Uislamu ni dini ya kufurahika, na hakuna furaha kubwa kama kuzaliwa Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa Abu Lahabi kwa ukafiri wake na uovu wake na kushuka sura kumtukana yeye, sura mzima imeshuka kumtukana Abu Lahabi ambaye yeye alikuwa ni ami yake Mtume. Hata kama alikuwa ni ami yake, madamu amemkosea heshima Mtume, madamu amemtukana Mtume, ameteremshiwa sura mzima kutukana yeye na Mwenyezi Mungu. Mswalieni Mtume. Mwenyezi Mungu akusema huyu ni ami yake, ngoja ni mstahi. Wewe na uami shauri zako, madamu umemvundia heshima kipendi changu, mimi siwezi kuelewana na wewe. Lazima akamteremshia sura yeye na mke wake. Tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat alhatab fi jidiha hablun min masad. Sura hii imemtukana Abu Lahabi kwa uovu wake, lakini Abu Lahabi kafanya wema kidogo. Ule wema ukamsababisha yeye Mwenyezi Mungu amkhafifishie adhabu. Mwenyezi Mungu amjalie katika kidole chake, baina kidole cha gumba na kidole cha shahada kutoke maziwa. Ndio ule Hafidhuddin As-Sarsari akwambia, idha kana hadha kafirun jaa dhammuhu bitabbat yadahu fil jahimi mukhallada ata annahu fi yawmi lithnaini daiman yukhaffafu anhu lisururi bi ahmada fama dhannu bil abdi alladhi kana umruhu bi ahmada masruran wa mata muwahida. Sallu ala Muhammad. Asema idha kana hadha kafir, akiwa huyu ni kafiri Abu Lahabi, jaa dhamu, amekuja matukano yake, bitabati yadahu fil jahimi mukhallada, kwa kuwa imeangamia mikono yake na ataingia motoni milele milele, ataingia motoni. Lakini ata annahu fi yaumi lithnaini daiman, imekuja kwa kuwa yeye katika siku ya Jumatatu yukhaffafu anhu lisururi bi Ahmada, alikhafifishiwa adhabu kwa sababu ya kumfurahikia Mtume. Amfurahikia Mtume siku ya Jumatatu, na Jumatatu hiyo hiyo ndo akhafifishiwa adhabu, na ndio siku ambayo Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifurahikia nayo. Sisi tunasoma maulidi mwezi mmoja ama miezi miwili, Mtume alikuwa akisoma maulidi mwaka mzima. Alisoma vipi maulidi? Mtume aliulizwa, mbona ufunga Jumatatu? Kwa nini ukafunga Jumatatu? Mtume alisemaje? Dhaka yaumun ulitu fihi, hiyo ni siku ambayo nimezaliwa. Alimamu Suyuti asema yamaanisha kwa Mtume ameitambua siku ya kuzaliwa ndio akaifunga, na maana kuifunga ni kuitukuza ile siku. Mswalieni Mtume. Na mtu yoyote, Muislamu yote, ikiwa watwarika, ikiwa si watwarika, ikiwa ni answari, ikiwa si answari, akifunga Jumatatu amfurahikia Mtume. Maana hakuna sababu nyingine ya Jumatatu. Jumatatu dhaka yaumun ulitu fihi, Jumatatu ni siku niliyozaliwa na ni siku ambayo kwamba buitu fihi, Unzila alayhi, ndio siku nilopata utumi, ndio siku niliteremshiwa. Ndio kamwona Bwana Muhammad alibahatika kwa Jumatatu. Alizaliwa Jumatatu, akatoka Maka Jumatatu, akafika Madina Jumatatu, akafa Jumatatu, akaenda Isra na Miraji Jumatatu, akateremshiwa wahi Jumatatu, likawekwa Hajar al-Aswad Jumatatu, zote Jumatatu, Jumatatu. Jumatatu ikatukuka kwa sababu ya Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo na Abu Lahabi kwa kuisherehekea Jumatatu, na yeye akakhafifishiwa adhabu, akawa adhabu zake anatolewa discount, anapunguziwa kwa sababu alifurahikia Mtume, japo uko motoni milele. Ata annahu fi yawmi lithnaini daima yukhaffafu anhu lisururi bi Ahmada fama dhannu bil abdi alladhi kana umruhu bi Ahmada masruran wa mata muwahida. Asema basi ni dhana gani kwa yule ambao kwamba umri wake wote alikuwa akimsherehekea Mtume na akafa kwa la ilaha illallah. Ikiwa huyo amekufa ni kafiri, akafifishiwa adhabu. Ikiwa huyo amekufa ni kafiri, Jumatatu baina kidole cha guma na kidole cha shahada kunatoka maziwa, kwa sababu alimfurahikia mtumi na hajakuwa mtumi. Je, si tufurahikia mtumi baada ya kuwa mtumi? Sallu ala Muhammad. Alifurahikia mtumi akamtoa kijakazi chake mtumishi wake Thuwaibatul Samia, kitumishi akampelekea, akamwambia nenda akamnyonyeshe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha akamwatahuru. Lakini Mwenyezi Mungu akayathamini ile kumtoa kijakazi chake, akamkhafifishia adhabu, akamjalia kwenye vidole vyake vatoka maziwa. Je, sisi wenye kumfurahikia mtume tutakuwa hali gani? Yule bwana mmoja alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kitabu At-Tadhkiratul Waidhina na zinginezo. Alipomuona Mtume akamwambia, ya Rasulullah, sisi tukufanyia maulidi, je, tuna nini na tutapata kitu gani? Mtume akamwambia, man fariha bina farihna bih, afurahikia na sisi na sisi tutamfurahikia yeye. Sallu ala Muhammad. Je, katika maulidi kuna furaha ama kuna huzuni? Kuna furaha. Hakuna furaha kubwa ya mtume kama furaha ya maulidi. Kuna jambo gani lingine ambalo kwamba lenye furaha kama kushinda maulidi? Na Uislamu ni dini ya furaha na haitaki mtu akose furaha. Mpaka ikakwambia tabasumuka fi wajhi akhika sadaka, kule kutabasam, kutoa meno yako, yani ukafurahika na Muislamu mwenzako ni sadaka, uandike thawabu. La taqiranna min almarufi walau an talqa akhaka biwajhin talik, msidharau katika mema, japokuwa ni kumkuta Muislamu mwenzako kwa furaha. Angalia Uislamu, kila jambo la Kiislamu la furaha. Swala ni furaha. Mtume alikwenda katika miraji akapawa tunu, akapawa zawadi ya swala. Zawadi huwa ni furaha, si furaha? Akapawa. Bali kama tulivyoambiwa, Mtume akisikia dhiki alikuwa akimwambia Sayyidina Bilal, arihna ya Bilal, arihna, tufurahishe, tupumbaze, tustareheshe Bilal. Bilal amstarehesha Mtume kwa nini? Kwa nyimbo? Amstarehesha kwa swala. Kana idha hasabahu amrun hara ila swala. Mtume akipatikana na matatizo na dhiki alikwenda kuswali. Kwa hivyo swala ni furaha, na wale wanaoswali ni furaha. Hebu wewe ukiwa unaswali alfajiri kwa jamaa siku zote, siku ukakosa alfajiri, ukainuka jua limetoka, utafurahika sikio ama utasikia dhiki? Kwa sababu ya nini? Umekosa. Lakini ukiswali alfajiri kwa jamaa unasikia nini? Furaha. Saumu ni furaha. Ile saumu ni furaha. Liswaimi farhatani, farhatu inda iftari wa farhatu inda liqa rabbi. Ule afungao yuko katika furaha na ana furaha mbili, furaha kifungua mwadhini, furaha kikutana Mwenyezi Mungu. Man fatara saima, ukifuturisha mwenye kufunga. Je, ule mwenye kufuturishwa hufurahika ukasirika? Kwa hivyo ni furaha, utapata thawabu. Kwa hiyo saumu ni furaha. Hija ni furaha. Liyashhadu manafia lahum, liyashhadu, kushuhudia manufaa ni furaha, si furaha? Watu wenda Mina, Mina ukaliwa siku tatu. Kwani ukaliwa siku tatu Mina? Kuna nini Mina? Kai siku tatu, ayamu tashrik, siku za muskita, watu wale manyama, watu watoe makasida. Mtume katika siku za Mina alikuwa na vijakazi wawili wakimtolea kasida, akipiga matwari. Sallu ala Muhammad. Ni furaha, si furaha? Uislamu umeweka idi mbili, idi ya mfungo kwanza na idi ya mfungo tatu. Idi ni furaha, si furaha? Mbona kuweka misiba miwili? Imeweka nini? Idi mbili. Idi mbili maana nini? Furaha. Mswalieni Mtume.
Ikiwa watu wa Nabii Isa alimwambia Nabii Isa, tuteremshie, muombe Mwenyezi Mungu atuteremshie meza ya chakula, litakuna idan lana, iwe ni idi yetu wa mwanzo wetu, iwe ile meza ya chakula itakuwa ni siku ya Idi, siku kuu. Je, kuteremshwa mtumi, kuja mtumi si furaha? Mswalieni mtumi. Uislamu umekuwekea mtu asikae matanga zaidi ya siku tatu. Maana usikae kwa huzuni siku tatu. Baada ya siku tatu fanya nini? Ondoa matanga. Lakini ukuwekea siku tatu ufurahike, baada ya siku tatu ulie. Matanga umeweka siku tatu, furaha. Mtume aliwaacha mahabasha wacheze katika msikiti, waruke msikiti wa Mtume, wakaruka na mafumo wakiimba wakisema Muhammadun abdun swali, sallu ala Muhammad. Bala sio kama wale wajinga wanasema ati mahabasha alikuwa akijifundisha vita msikitini. Salala, kwani kaida shababu wale hivi amekosa viwanja vyote Madina. Madina kuna sehemu ya kujifundisha vita mpaka msikiti wa Mtume ule msikiti wa kibanda ule wa mama kuti na nini, eh? Ulisikia lini vita vafundishwa ndani wewe? Ulisikia bwana? Itakuwa hapa tukumbuka Sheikh Bishay Yudhkar, tukumbuka kisa cha bwana mmoja alikuwa akijifundisha vita kwenye kitanda chake. Kwenye kitanda anajifundisha vita, anashika upanga, anasema mwizi akiingia kichwa chake ni halali yangu. Tamkata lambana. Akawa anainuka, anapanda kitanda, anashuka. Yule mke wake akafurahika, akasema mimi nimepata mume shujaa, mimi hata sina wasiwasi, mwizi akiingia kichwa kitabakia hapa, mwili utabakia nje huko. Mwida siku hiyo akaja wizi wakaanza kuingia katika ile nyumba, na ule mwanamke badala ya kuogopa alifurahika na kusema leo ndo tamuona mume wangu ushujaa wake. Mwizi anapanda, ule mwanamke hata ana wasiwasi, hana huzuni, anamwambia mume wake, haya upanga uko chini ya mto pale. Wizi ashaingia, yule ndo mume anazidi kujifunika. Wizi ashaingia, anajifunika zaidi. Washapanda juu, ule mume alikosa buda akakoa. Wizi akakimbia. Upanga uko pale, baada ya kuchukua upanga, mwanamke akamwambia mume wangu, shujaa wako uko wapi wewe? Mbona ukuchukua upanga? Akamwambia umenikosa. Akamwambia kwa nini? Akamwambia hasara ni yangu mimi na kondoo, wewe una hasara. Akamwambia kivipi? Akamwambia mimi nishawasikia wale wizi wataniua mimi, wamchinje na kondoo, na wewe wakuchukua uende na wewe. Basi kwa hiyo utasalimika, sisi ndo hasara. Sallu ala Muhammad. Mtumi wakaja mahabasha wakacheza ndani ya msikiti. Kwani nafikiri mahabasha walicheza bila kupiga matwari? Waswahili anakuambia kwenye ngoma ndo kwenye michezo, hakuna chezao bila ya ngoma. Wakaruka na mafumo wakiimba, na huko akifurahikia Mtume, na huko Mtume akimwambia Sayyidatuna Aisha, njoo uangalie hadithi kwa Sahih Bukhari, babu dhikri baada salat. Imetoa babu dhikri, ile kufurahikia Mtume ni dhikri pia. Sallu ala Muhammad. Mtume akamwambia Sayyidatuna Aisha, Sayyidatuna Aisha akaangalia. Sayyidatuna Aisha akasema, kadirieni, mimi ni msichana mdogo. Wasichana tunajua wanavyopenda nyimbo. Msichana anaweza kuangalia nyimbo usiku mpaka asubuhi na asubuhi mpaka usiku, asisikie asione. Mtume amesimama na Sayyidatuna Aisha katika mabega yake anaangalia na huko akifurahika. Sayyidina Umar anamwambia Rasulullah, hawa wafanya fujo tuwatoe. Mtume akamwambia la, wache ili wasione kwa kuwa Mayahudi sisi hatuna nini? Hatuna furaha. Sallu ala Muhammad. Zile zaka kutolewa ni furaha ama si furaha? Kuna wengine washaanza kuhesabu Ramadhani bado siku ngapi? Najua kuna bahasha itatoka mahala fulani. Akipaa na furaha kama furahi ni furaha. Na ule mwenye kutoa kabla hajatoa anasikia dhiki, lakini akitoa huwa ni furaha. Ndio hata ule mmoja alikuwa anasikia uchungu sana kutoa zaka. Kila akitoa zaka anasikia hataki kutoa, ikabidi wanazuoni kwamba lazima utoe zaka. Akamwambia basi mimi naona ikifika Ramadhani nyinyi munifunge kamba, muhesabu mali yangu, mtoe zaka, wala msinisikize. Ikiwa yule bwana tajiri mgumu hataki kutoa zaka, ikifika Ramadhani anatoa kamba, watu wanatoa zaka, anapiga makelele, ngoja ngoja, zitoeni hizo, draw hilo draw, jamaa toa. Baada ya kupaa zaka watu wanafunguliwa, sema oh, alhamdulillah. Kwa hivyo ile zaka watu wakipawa wanafurahika ama wafurahiki? Kwa Uislamu ni dini ya furaha, na Uislamu ukamwambia Mtume awe na furaha, ndio kwamba daima albishri. Mtume akamwambia walau kunta fallan ghalidhal qalbi lamfaddu min hawlik. Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume walau kunta fallan, lau kama wewe ulikuwa ni mshupavu, yani wewe ni mtu moyo mgumu, Ghalidh alqalbi, moyo wako mgumu, lamfaddu min hawlik, wangeliondoka. Yani mtume fabima rahmatin min Allahi linta lahum, yani wewe umekuwa laini. Mtume amekuwa laini na amekatazwa asiwe mshupavu, asiwe mgumu wa moyo, sababu watu wangelimkimbia. Je, tuuliza hawa watu wa twarika na hawa ansar na uitwa ansar, sinaita mawahabi, ambao wenye furaha ni wapi? Ushaona ansar anafanya hafla kama hizi? Ushaona anafurahikia mtume kama sisi? Ushaona anapiga matari? Wewe angalie tu, ukiona mwenye utatosheka. Simahum fi wujuhihim min athari alwahabia, simahum fi wujuhihim, alama zao katika nyuso zao kutokana na alama za kiwahabi. Wahabi hutaki kuona, hutaki kuambiwa kabisa. Ukimwona utasema wahabi. Ukimwangalia nguo zake utaziona zile Land Cruiser, kanzu iko juu, suruali iko juu. Utaona labda atavuka katika matotope au labda kumbe ni, au utaona labda amesahau kipimo cha kanzu yake, labda akavaa kanzu ya kakake mdogo, labda pengine. Akiweka ndevu zake utaziona zile ndevu namna anavyoweka, utaona sijui ni shaka la mwitu ama ni mtu ule. Hizi ziko mashariki, hizi ziko magharibi, ama sivyo jamaa? Angalia watoto wa rika wanavyoweka ndevu. Ndevu ni sunna, lakini weke kama mtumi, uziweke vizuri, uzichane, uzinyoe vizuri. Ukiona unaonekana furaha, lakini sio kuweka ndevu wewe mtu ajui ni kishaka cha mwituni ama ni hivi. Simahum fi wujuhi min athari alwahabia. Wewe ukiingia msikitini tu utajua hapa kuna wahabi. Ukimwangalia vile namna alivyosimama utajua hapa ni wahabi kweli. Akisimama ni yule ujitanua masamu, utafikiri atakojoa labda, asijitie mikojo. Anajipanua, anajipanua. Tena ukiwa karibu yake, kila ukivuta guye ndio alipanua zaidi lake. Hiyo sio katanuka masamba tu pale. Makatanuka masamba kisha. Hebu niambia, nkusimama gani kule kule kusimama kwa heshima? Hebu wende wakasimame kotini vile waangalie chamchama koni. Watatu ndani bila kesi. Wende polisi wasimame vile. Awe mtu akusimamie vile alivyosimama wao tu, muite Wahabi kisha simama, kisha jatanue masamba namna. Tunaona ziko ama ziko huyo. Utaona labda network nyingine zimepotea hapo. Akifunga mikono usiulize tena. Akifunga mikono tena anajinyonga maskini. Nafunga hapa sasa ujinyonga. Ndio yule mmoja akasema mimi naona wengine anafunga kwenye kifua, wengine anajinyonga, mimi nitafanya la tatu. Akaingia msikitini, mikono akaweka juu la kichwa kabisa. Akasema nimepita mawahabi, nimepita tatwarika. Tatwarika ni hapa, mawahabi kunyoha mambo gani? Akirudi kurukuu, wewe usharudi kurukuu, si uende chini, hurudi tena ufunga mkono, funga nini? Basi soma alhamdu na sura tena. Siada ala makana, funga tena. Akitoka chini anaweka ngumi, jamaa atakuja na ngumi. Uko wrestling wewe? Jamaa wako vipi ya jamaa? Akifika katika atahiyatu, andiketa washa kukona kidole. Akona sijui enda wapi jamaa. Ukimwambia na kwamba anamfukuza shetani, shetani ni nzi jamaa. Shetani ni nzi. Kwani ukifukuza kidole hichi haiwezi kwenda kidole zingine? Kuna vidole tisia vimelala chini. Basi fanya zote vile. Ba namna hiyo. Sio kimoja au sio jamaa? Ndio bwana mmoja akamuona Wahabi huyu Ansari Ramadhani anachezesha kidole. Shekhe, mbona Ramadhani anachezesha kidole? Anamfukuza shetani. Ramadhani mashetani amefungwa. Wewe mfukuza shetani gani wewe? Hao ndio Wahabi. Wakiswali asalamu alaykum warahmatullah, asalamu pili ashavaa viatu. Sallallahu enda wapi jamaa? Wewe ukaenda kusali misikiti yao utafikiri labda kumefiliwa hapa. Kimwa, jamaa mna nini nyinyi? Hamna furaha zote, hamna dua zozote. Mkipiga salamu ni kutoka tu. Atfaidha qudiyati salat fantashiru fil ardh wabtaghu min fadli wadhkurullah. Jamaa, wa idha qadaytum salat fadhkurullah qiyama wa qu'uda. Kwa si imam. Ukiangalia tabia zao, wao kazi yao ni kutia watu motoni tu. Utafikiri Mwenyezi Mungu aliwapa wao zile funguo za moto. Ule Malik labda ameshirikiana naye. Ikiwa wanaoswali wataingia motoni, je wasioswali? Ikiwa wamsifu mtume ataingia motoni, je wasiomsifu mtume? Ikiwa wanaoswali wataingia motoni, je wasioswali? Je watu wa twarika waswali hawaswali? Wafunga wafungi? Watu wa sadaka watoi? Wanajenga wajengi? Watu wa twarika. Ikiwa sisi sote hapa tumesoma maulidi ni makafiri na tutaingia motoni. Jamani, kuingia peponi kina nani? Hebu tuambieni. Nyinyi muuao ndio mchinja watu, nyinyi ndio mtaingia peponi. Nyinyi mnaoleta zogo, mnaondosha amani, ndio mtaingia peponi nyinyi. Fa aina tadhhabun? Wenda wapi jamaa? Leo serikali ya Saudia yenyewe imetoa amri katika gazeti lao, Kwa kuwa katika Diwanul Malaki wasema kwa kuwa wasomao maulidi hawana makosa. Shekhi wao mkubwa huyo Al-Qattani ametoa makala swa katika gazeti lao akisema Diwanul Malaki kwa kuwa almuhtafiluna bilmaulidi laysu kulluhum mukhtiun, wasomao maulidi wote hawana makosa. Tena na waita watu waite kufanya musabaka wa mashairi ya kumsifu Mtume sallallahu ala Muhammad. Alosema nani? Al-Sheikh Abdullah Al-Mutlaq Al-Mustasharu bidiwani Al-Malaki udhu hayati kibari al-ulama. Huyu ni shekhe mkubwa ambaye anazingatiwa katika bunge la Al-Sumui Al-Malaki, yani bunge la Al-Saud. Asema innal muhtafilina, hakika wenye kufanya maulidi bil maulid nabii laysu, hawakuwa kulum ala khatai, wote ana makosa. Mushiran, akishiria maneno yake haya asema ala ila anna hunaka, kwa kuwa hapo kunao minhum yastaghillu hadhihi alfursata litaarifi birasul. Asema kuna watu wanasoma maulidi wanatukua chansi hini kumjulisha mtumi, wanakulu sahihi min akhbari wa sirati wa minaji, na wanajulisha watu habari zake na sera zake na mwendo wake. Yahkumu hukumu anna nasa yastamiuna fiha, yani kwa kuwa watu bihukmi anna nasa yastamiuna fiha, kwa kuwa watu wanasikiza maulidi wakisikiza ila sirati akthara min ghairiha. Asema watu wasikia sera ya mtumi kwenye maulidi kushinda mahali kwingine. Waatabara almutlaq, na huyo mutlaq azingatia Sheikh Abdullah Mutlaq, hadha min afdali al-amal, asema hakuna amali bora kama maulidi. Sallu ala Muhammad. Wa min intihazi alfurasi liisma'i an-nas alkhair, na katika kupatiliza fursa kulijisha watu khairi, maulidi kujisha watu khairi. Wala usituambie maulidi hawako wakati wa mtumi, kwani wewe ulikuweko wakati wa mtumi? Bidaa kwanza ni wewe, ondoka wewe ndio maulidi ondoke. Dar es Salaam wakati wa mtumi ilikuwa haiko, tuondokeni twende Maka na Madina. Ndio yule mmoja alipanda katika taxi, ule mwenye taxi akatia kasida, akamwambia wewe unatezi kasida wakati wa mtume ilikuwa hakuna matwari, matwari yako, kasida ziko, mashairi yako, twala albadru alaina zote, atamwambia hakuna. Yule bwana mtu kwa taxi akifika katikati ya njia alisimamisha taxi, akamwambia yule bwana shuka. Yule akamwambia sishuki, sijafika, teremka. Kama siteremki, kama lazima uteremke. Akiteremka akamwambia sikiza maana, wakati wa mtume kulikuwa hakuna taxi, kulikuwa kuna ngamia, kuna farasi, kuna punda. Kwa hivyo kaa hapo, subiri ngamia na farasi na punda upande uende, kama taxi wakati wa mtume ilikuwa hakuna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum wassalam. Inshallah sasa iliyobakia ni wakati wa dua, na kila mtu tena atie nia zake tukiomba kwa ndimi zao. Mwenyezi Mungu atutengezee mambo yetu, wagonjwa wape afya, wenye dhiki waondolee, wenye haja watimizie, atupe kila la kheri, atuongezee mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala sayyidina Muhammad. ولما نظم الفكر من دراري الأوصاف المحمدية عقودا، توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم أن يجعل سعي فيه مشكورا وفعلي فيه محمودا، وأن يكتب عملي في الأعمال المقبولة، وتوجهي في التوجهات الخالصة والصلات الموصولة. يا اللهم يا من إليه تتوجه الأعمال فتعود ظافرا، وعلى باب عزته تحط الرحال فتغشاها منه الفيوضات الغامرة. نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك، سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين، أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفيظ سرك وحامل راية دعوتك الشاملة، الأب الأكبر المحبوب لك والمخصص بالشرف الأفخر في كل موطن من مواطن القرب ومظهر، قاسم إمدادك في عبادك وساقي كؤوس إرشادك لأهل ودادك، سيد الكونين وأشرف الثقلين، العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة اقترابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك، وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وعصين وقايتك، وأن تبلغنا من شرف القرب وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا، وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا، وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين، وفي طرائق اتباعه من السالكين، ولحقك وحقه من المؤدين، ولعهدك من الحافظين. اللهم إن لنا أطماعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا، وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين، وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران، والمسيء بالإحسان، والسائل بما سأل، والمؤمل بما أمل، وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووازره ووالاه وظاهره، وعم ببركته وشريف وجهته أولادنا ووالدينا وأهل قطرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين في جميع الجهات، وأدم راية الدين القويم في جميع الأقطار منشورة، ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنا. واكشف اللهم كربة المكروبين، واقض دين المدينين، واغفر للمذنبين، وتقبل توبة التائبين، وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين، واكف شر المعتدين والظالمين، وابسط العدل بولاة الحق في جميع النواحي والأقطار، وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار، واجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا، وأدمنا في العمل بطاعتك والصدق في خدمتك قائم، وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين، واختم لنا منك بخير أجمعين. وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب، وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعوانا أن الحمد لله.